Tuungane tusimame, tutoke tu nje pale, tufollow you, tutoke Wakristo.
Anaingia kwa ajili ya kumpokea.
Naomba isimame,
Tunaomba biashara zote zisimame sasa hivi.
Tafadhali.
Naomba tusogee huku viongozi.
Biashara
Viongozi.
Viongozi huku. Kumbuka.
Mnakuja na huku.
Wako nyuma ambao karibu na mkurugenzi.
Fungua mashuka. Salama kabisa. Tembea na uje. Hii ni roho ya kuonyesha kwamba yeye ni mtumwa wa watu na sio mtumwa wa Mungu. Ameamua kutembea ili kujilinganisha na wale wote ambao sisi
Fungie mikono.
Wetu mkuu.
Basi tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, heshima, sifa na utukufu tunakurudishia wewe pekee, kwa maana unastahili. Asante kwa siku ya leo, asante kwa ajili ya neema, rehema na fadhili zako, hata kwa mtumishi wako baba yetu Askofu Mkuu, na ameshafika tayari kwa ajili ya kikao hiki chema. Jalie neema na afya na sote katika jina la Yesu, amen.
Nimetazama nyinyi, lolote mtakalosema nifanye nitafanya. Nikisema kaa, nitakaa. Nikisema tupitilize, napitiliza.
Sikia kutukosa tena, Mungu hutuondolea. Haleluya, hutuondolea. Haleluya, wewe hutuondolea.
Tena raha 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 tukichoka, haleluya, raha tukichoka. Uzima kifoni jamani, uzima kifoni, haleluya, uzima kifoni. Moyo wangu hauwezi kuazani hizi Bwana Yehova hawa mashujaa tena wapole na wapole wa kunena siwe kinyama tare hata hiyo wataka ikiwa tena
Tunaomba tupige makofi basi wakati bado
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Asante askari wema wa Yesu Kristo, Mungu abariki. Ni wakaribishe kwa mkutano ama kikao hiki kizuri kabisa cha halmashauri na baraza la waangalizi, ambapo tunaenda kuanza sasa kwa dakika hizi. Lakini tukiwa tumesimama hivi, niseme kushukuru kwa wema, neema, rehema na zako. Anza nasi sasa katika jina la Yesu, amen. Makofi kwa Yesu Kristo. Tunaweza tukakaa sasa. Naomba tukae, tuchukue nafasi zetu tukae. Basi Mungu akubariki. Japo sasa tayari kuna mapengo mapengo, ila mara ya kwanza mlivyokuwa mmekaa, mlikuwa mmekaa vizuri kabisa. Sasa ghafla naona mmebadilisha, lakini basi wacha tuendelee, kwa kuwa tayari tumeshaingia na tumekaa, na nimeomba ni vizuri tukaanza kabisa na zile hatua za awali. Na wale wajumbe wa jana tulimaliza saa 12 jana, tulianza saa 2 mpaka saa 12, lakini leo nina imani hatutaenda hiyo saa 12, na ikiwezekana hivi tulivyoingia tufunge mkanda, hatutakuwa na breki. Kama itatokea katikati breki sawa, lakini natamani tulivute tu mpaka kwenye saa 7 tu tumeshafuta kila kitu, alafu tuna muda wa kupumzika, tukusanye nguvu kwa ajili ya kazi ya kesho pia. Bwana Yesu asifiwe. Naamini inawezekana na Mungu atatusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kusema hayo, ni vizuri moja kwa moja, kwa kuwa nimeshaomba, tuanze tu na utambulisho moja kwa moja, tujitambulishe, tusalimiane. Niombe kibali kwenu, tukianza kusalimiana na mmoja mmoja itakula muda. Kwa hiyo tusiende tu kikanda, tuende tu kikanda.
Kiongozi wa kanda anasimama, anainua watu wake, alafu mnatazamana. Kama kuna aliyesimama sio wa kanda hiyo, basi tunajua huyu ameingiaje bila vazi la harusi. Ehe, alafu tunaongea naye. Ni hivyo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuanze na kanda ya Ziwa Mashariki. Kiongozi, karibu.
Sijui wenzangu wako wapi. Sijui wenzangu walipo, lakini karibu. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine bado wametoka nje kidogo. Asante.
Yes. Kana.
Mashariki, maskofu pamoja na kamati zenu. Asante. Unaweza kukaa. Asante kiongozi.
Ziwa Magharibi. Kanda ya Ziwa Magharibi.
Magharibi.
Rudia, rudia baba, rudia.
Makamu Askofu Mchungaji Sylvester Dodo, maaskofu ana udhuru wa afya kiafya kidogo, na nimesimama kwa ajili ya kanda ya Ziwa Magharibi. Naomba maaskofu na kamati zao na wajumbe waliohusika wa idara na tusimame.
Kanda ya Magharibi. Kanda Magharibi Tabora kule. Kanda Magharibi Tabora kule. Kiongozi, twende, twende.
Naitwa George Mongera, katibu wa jimbo Tabora mjini.
Okay, viongozi wa kanda hawajafika.
Walifika toka jana.
Sawa, asante. Asante, Mungu abariki. Twende za juu kusini kati. Kanda ya nyanda za juu kusini kati.
Naona mimi na askofu wa kanda tumechukua sehemu za Mbeya na Songwe. Naomba tusimame viongozi.
Najitahidi. Barikiwe.
Jina langu Mwakatage.
Kaskazini huko pale Iringa, Findi huko mashariki, nyanda za juu kusini mashariki, sio kaskazini. Okay.
Iwe naitwa Askofu Emmanuel Chelesi. Niombe viongozi wangu wote tusimame. Mungu awabariki.
Kusini magharibi. Mpe maiki kama ipo kiongozi. Amini mashariki, kanda ya mashariki na kusini. Mpe.
James Mwinuka, askofu wa kanda ya Mashariki na Kusini. Ninaomba wale viongozi wa majimbo na kamati zao wasimame. Simame.
Asante, mmejitahidi, mmejitahidi. Kanda ya kaskazini, kanda kaskazini, kanda kaskazini. Elisha, maiki.
Naitwa James Sirikwa, askofu wa kanda ya Kaskazini. Ninaye majimbo mawili. Jimbo moja hawakufika, askofu ni mgonjwa, makamu wake baba yake amelazwa hospitali, na katibu wangu pia mke wake amegongwa, amepata ajali, ameshindwa kufika. Kwa hiyo ninaye askofu mmoja wa Arusha, asimame. Barikiwe sana.
Asante. Bariki. Kati, kanda ya kati, kanda ya kati wenye.
Bwana asifiwe wajumbe. Karibuni. Kwanza nichukue nafasi kuwakaribisha kanda ya kati, na niseme kwamba kanda ya kati tuko salama na wote mliopo hapa mko salama. Tunamshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutupa uzima na tunazidi kuongezeka. Kwa majina naitwa Bishop Elia William Mashaka, ingawa sina mashaka. Ni sisi na ofisi yangu ya kanda tuko vizuri sana. Ninaomba viongozi wa kanda wasimame pale walipo. Kurugenzi ya kanda.
Wote.
Viongozi wale wengine wa majimbo wako nje kwa ajili ya utendaji wa kazi nyingine. Mungu awabariki, karibu sana, mjisikie mko nyumbani. Tuko
Na kanda nimesahau? Nafikiri wote tayari, si ndio? Dar es Salaam wameshasimama tayari. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa haraka haraka niende nitambulishe viongozi wa huko, tutaenda kwamba kwenye ajenda kwanza, nisitambulishe sasa hivi. Niombe nitambulishe viongozi wa kurugenzi kitaifa. Nianze na kurugenzi ya wamama WGI.
Mkurugenzi WGI.
Pesa Ibrahimu, makamu wa msaidizi wa mkurugenzi wetu Mama Mbaraka.
Amen.
Violet Daniel Manga, Katibu WGI.
Amen.
Mrs. Chacha, Mhasibu WGI.
Asante. Twende idara
Emmanuel Simon Kimbulu, Katibu CGR.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ivan Chimwenda, mkurugenzi makamu wa vijana.
Yesu Mswano.
Yes.
Haleluya.
Alfred Mwakitega, Waziri A.
Asante. Au ni idara gani? Oh. Idara ya wainjilisti, waalimu, mitume na manabii. Haya bwana. Okay, karibu idara ya Injili, karibu.
Kosi, mkurugenzi wa idara ya Injili. Injili mbele.
Amen.
Medad Bundala ni makamu mkurugenzi idara ya wainjilisti, walimu, mitume, manabii, waombaji na watoaji.
Ya IBGT, International Board Gospel and Teaching.
Wacha.
Barikiwe.
Sijaipitia. Mlioko hapa kurugenzi kitaifa ambao sijawafikia. Elimu na mafunzo, kurugenzi ya elimu na mafunzo. Ijapo hii ingetangazwa baadaye, hatuwezi kuisimamisha sasa hivi, naomba tu mtulie hiyo mpaka hapo baadaye kwenye ajenda mtasikia. Bwana Yesu na apewe sifa. Na basi moja kwa moja nitambulishe ofisi yangu kuu, lakini nitaenda kwa utaratibu huu. Tamuinua mwasibu atatusalimia, alafu kwa itifaki inayoendelea sijui hapo nitafanyaje. Mwinue mwasibu akusalimie, lakini baadaye nitakuletea sasa, nitakuletea baba yetu askofu mkuu atatufungulia kikao hiki kwa neno ama kwa hotuba, alafu akimaliza tunarudi kwenye ajenda. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Chacha, karibu. Karibu mwasibu.
Haleluya, wana wa Mungu. Askofu Jacob Chacha, mtunza hazina mkuu, na kusalimu kwa jina la Yesu. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.